Mambo, uko poa? Karibu tena. Miongoni mwa trending story ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ni issue ya PAULA mtoto wa Kajala pamoja na RAYVANNY, ile video yao ya faragha ambayo iliweza kuonekana kupostiwa katika mtandao wa Instagram. Sasa kuna mengi ambayo yameendelea kuibuka, lakini kuna mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Rachel Temu. Huyu ni mtu ambaye amekuwa akiweza kujua vitu mbalimbali kwa urahisi na ukaribu. Si unajua tena kuna wale watu Instagram wao huwa wanapelekewa vitu mapema before hata watu wengine kuvipata. Sasa Rachel yeye kuna jambo ambalo alilizungumza jana usiku ambalo nikaona si mbaya tunaweza tukashare. Kwa mujibu wake alikuwa akimpa ushauri Kajala na kusema kwamba watu wote wamekuwa wakilaumu mitandao kwamba inamharibu mtoto wa Kajala, lakini Rachel alijaribu kukaa tofauti na kumwambia Kajala ndiye mtu ambaye anapaswa kulaumiwa katika jambo hili. Na nadhani hapa si Rachel peke yake, nitakuja nikusomea hata alichokiandika Idris Sultan katika jambo hili la watu kuwa wanalaumu kwamba eti PAULA ameharibiwa na mitandao, mara wanamlaumu Hamisa kwamba ndo alimpeleka kwa RAYVANNY au vipi, lakini Rachel alikuja kumwaga siri ambayo pia tulikuwa tuifahamu. Kwa mujibu wa Rachel Temu, anasema kwamba Kajala ndiye mtu mkubwa anapaswa kulaumiwa kutokana na malezi ambayo amemlea mtoto wake, kwa sababu kama mama amekuwa akimuonyesha mtoto wake mabwana zake, kitendo ambacho katika jamii zetu za Kiafrika huwa hakileti picha nzuri. Mtoto anakuja kujua mamangu ana date na fulani, mamangu ana date na fulani. Anasema ile ni sababu kubwa ambayo inapelekea Kajala haya yanamkuta. Na Rachel akatoboa siri akasema, Kajala, sasa hivi unataka kulaumu watu na kudondoshea watu mizigo. Ile iPhone Pro Max ambayo mtoto wako anayo si amenunuliwa na RAYVANNY? Ulikuwa hujui kama yule mtoto ile simu amenunuliwa na RAYVANNY? Unajua, ila umekaa kimya. Baada ya hili kutokea ndo unajileta kwenye mitandao, oh sijui jamani, serikali nisaidie, sijui nini. Kwa nini? Na wakati unajua kabisa mtoto wako ana tabia chafu na umekaa kimya. Acha kulia na Hamisa. Ni kweli Hamisa anaweza kama amehusika kwa namna moja ama nyingine, lakini wewe kama mama unayaona mambo machafu ambayo huwa yanatokea kwa mtoto wako, unakaa kimya. Tuanzie hapo kwenye jambo la mtoto wako anamiliki iPhone Pro Max, na moja kwa moja ile simu inasemekana amenunuliwa na RAYVANNY. Mama upo tu, hujamuhoji mtoto wangu, wewe huna kazi. Ni nani ambaye amekununulia simu hii? Mtoto wake, kama unakumbuka, kuna kipindi alionekana na hiyo simu akasema kwamba Wema Sepetu ndo kamnunulia, kama mnakumbuka, katika mitandao ya trendi, mpaka baadhi ya watu wakamwambia Wema, na mimi ninunulie simu. Wema akaa anauliza, nikununulie simu nilimnunulia nani? Nina msaada wa simu? Hapana. Kumbe ile simu alinunuliwa na nani? Na RAYVANNY. Na kwa mujibu wa Rachel anasema PAULA na RAYVANNY ni watu ambao wanadeti. Si kwamba eti imetokea bahati mbaya, ni watu ambao hadi mama yake huyo Kajala anafahamu. Ya nini kuja kujiliza kwenye mitandao? Na kwa mujibu wa Rachel akasema kwamba Kajala, mdogo wangu, ni kweli mambo ni mengi yanatokea, ni kweli mtoto wako yupo katika full shade, lakini tukisema watu wakisema waachie video zilizopo, we utaumia zaidi. Kuna video chafu zaidi ya hizo. Kwa hiyo kumbe watu tulikuwa tunaona tu ile love you daddy sijui nini vitu kama hivyo, lakini kumbe kuna video zingine zaidi ya hiyo. Na Rachel anasema yule mtoto na RAYVANNY wanajuana kitambo, sio eti tu video from nowhere zimevuja, hapana. Na kwa sababu hata unakumbuka ile video ameiposti RAYVANNY kupitia Insta story yake, it means kwamba ni kitu ambacho anakijua. Kwa hiyo ambacho Rachel alikuwa akimwambia Kajala, akamwambia sasa kwenye mitandao huku usije kujiliza adhifu kwamba unatafuta sana huruma au kuna kitu labda kipo yani kinakuumiza sana, wakati unajua kabisa ukweli ni kwamba hili ambalo limetokea lipo na ni kweli mtoto wako na RAYVANNY wanafahamiana, wapo katika mahusiano. Sasa kama mzazi ulipaswa utulie. Na kupitia Instagram page yake pia akaja Rachel akaandika kitu kingine hivi: Kajala, na wewe pia ni jipu vile vile, huwezi kumwacha mwanao nyuma huku unaparangana na vitoto vidogo with all media attention. Kiufupi, kwa desturi zetu mwanao angetakiwa hata asijue madanga yako. Tatizo na wewe unamuexpose mtoto wako kwenye this life, what do you accept? Atafanya nini wakati she is on a full age? I have to blame you to imagine. Sasa hivi uko Zanzibar na Konde Boy, unategemea mtoto wako atafanya nini? Umesikia hana naniliu mwali for this, na wewe ni wakulaumiwa kama mama, kwani malezi yako sio kabisa. Sasa unataka PAULA akikaa na Konde Boy atamuita nani? Kama baba au anko? Haya yote umeyasababisha wewe, ndio maana Hamisa akakufanyia hivi. Mbona hajajaribu kwa mfano mtoto wa Junaitha? Angeona cha mtema kuni kakuona huko loose na yeye kapeleka mtoto wako. Kwa jinsi nilivyoona hizo video, PAULA alikuwa hajalewa. Wewe pambana na with your lifestyle. Najua it is wrong but also you are wrong in many ways.
Umeona? Akawa anazidi kuandika maneno mengine ambayo siwezi kuyasoma. Lakini Rachel yuko pale pale akiendelea kusema kwamba Hamisa tutamlaumu kwa tabia chafu aliyofanya, si ndio? Ya kumchukua mtoto kumpeleka kwa mwanaume, sawa. Lakini kwa nini huyu Hamisa hajaenda kumchukua mtoto wa Junaitha yule Khawla? Mbona hajaenda kumchukua labda mtoto wa Shilole? Mbona hajaenda kumchukua mtoto wa mtu mwingine? Kaja kumchukua mtoto wako. Haya yote yanatokana na malezi yako. Kama mama, unamtreat vipi mtoto wako? Uko Zanzibar na Harmonize, si ndio? Umeenda Zanzibar na Harmonize kuspend life. Mtoto wako hakustahili kujua we una date na nani kwa umri uliopo na mtoto wako aliopo. Mtoto wako alistahili ajue mama tu waga kuna baba, lakini sio leo uko na huyu, kesho uko na huyu. Unaenda unapiga picha na Harmonize, unamshika sehemu za siri. Zile picha mtoto wako anaona. Unamfundisha nini kama mama? Lakini ukija kwenye mitandao unaanza kulaumu watu. Laumu malezi yako. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Na wewe Kajala ndiye umemharibu mtoto wako. Si alifukuzwa shule fulani? Kwani ni uongo? Lecho anasema, mwalimu kanifuata DM kaniambia mtoto wako alifukuzwa shule fulani iko Dar es Salaam, sijui Mbezi Luis. Alifukuzwa kutokana na nini? Tabia chafu alizonazo. Mama unamfundisha mtoto, unaenda naye kwenye madanga yako, mtoto unamwambia huyu ndo fulani, huyu ndo fulani. Kesho mtoto aharibike uje ulie na walimwengu. Ni kweli RAYVAN amekosea kumrekodi, lakini nikitazama hizo video mtoto wako alikuwa hajalewa. Mtoto wako alikuwa hajalewa kabisa. Mtoto wako alikuwa mzima. Ndio maana unaona kabisa alikuwa anataka kinachofanyika na amefanya zaidi ya hicho, na kama kufanya amefanya zaidi ya mara moja. Kajala, unalea vipi? Usilie na walimwengu, lia na mtoto wako. Kwa hiyo Rachel aliamua kumchana ukweli na akamwambia ninakupenda tu mdogo wangu, ningekuwa sikupendi kuna mengi ambayo yangeendelea kuibuka katika mitandao na ungeumia zaidi kama mzazi, lakini tuache ishie hapa, ila urudi nyuma ujitazame ni wapi ulikosea, umlee mtoto wako vizuri. Kama baba P-Funk ameshazungumza mtoto kamshinda, wewe umsikilizi P-Funk, alitaka mfanye co-parenting, mlee mtoto vizuri. Mbona yule mtoto wake mwingine ni kweli anavaa vinguo vya nini, lakini hana haya mambo. Ni kwa sababu gani? Anaheshimu wazazi. Mtoto wako baba yake alizungumza tu kidogo kwamba PAULA mimi amenishinda, amemwachia mama yake. Mtoto wako akaja kumjibu baba yake kwenye mitandao. Mtoto anakuja kumjibu baba kwenye mitandao kweli? Mtoto gani huyo? Anakuja kumjibu, oh, mama yangu akinipenda inatosha, mama yangu amehangaika na mimi. Wewe umejuaje kama mama yako amehangaika na nini? Mtoto umekuja duniani, baba yako si amefanya njia umepatikana. Mtoto huna adabu sijui nini. Akaanza kumchana pale PAULA, akasema huyu mtoto unasema eti anasoma. Yaani mengi yatatokea. Lakini mbali na Rachel Temu, Idris Sultan kuna kitu alikiandika ambacho watu wakasema hapa Idris ameandika ukweli, ni vile tu Kajala ataendelea kulaumu watu. Idris aliandika kwamba sidhani kama social media ndiyo ya kulaumiwa 100% kwa kuharibika kwa watoto wa siku hizi. Kuna watoto wengi wanaitumia hii mitandao na kwa usimamizi mzuri wa wazazi wao wamefanya makubwa sana. Wengine hadi wamekuwa inspiration kwa watu wazima. Back to wahenga, mtoto umleavyo, akaishia pale, lakini lazima umalizie ndivyo akuavyo, kwamba misemo ya wahenga ilisema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kajala atalia na watu, Kajala atanengeneka na watu, lakini malezi yake ndio msingi. Mtoto anapiga picha amebinua kiuno kule, mtoto yani unaenda naye huko sehemu za wanaume, mtoto unamexpose kila mwanaume, unatarajia nini? Kwa kuna mengi ambayo yanaendelea. Nikaona si mbaya tulete huu mjadala hapa tuzungumze pamoja na wewe. Kwa kulitazama hili, ni kweli kwa mtazamo wako unadhani Kajala asilaumu sana watu, ajirudi kwenye malezi yake, au ni kweli hawa ambao wamefanya hivyo wanapaswa kulaumiwa? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.